Jemedari, mimi nataka turudi kwenye kiini cha taarifa yenyewe.
Naam.
Taarifa inaonyesha kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa mujibu wa vyanzo vyako, ni kweli kwamba kila kitu sasa hivi kimeseto kwa viongozi wa ngazi za juu, au labda ni propaganda za kujaribu kufifisha haya mambo kwenye nyuso zetu?
Ndio. Mi nafikiri wamerudi kawaida. Wamerudi kawaida kwa sababu kilichokuwa kimewatofautisha ni sinio tu huo mkutano wa dharura ambao naelewa kwamba hata wale waliokuwa wanaupinga walikuwa wanaujua kwamba ulikuwepo.
Okay.
Na ndio maana marathon ilifutwa kwa ajili ya kupisha huo mkutano. Sio? Kwa hiyo kilicho kikubwa mimi ninachokiona ni kwamba aina ya wajumbe, composition ya wajumbe ambao mwenyekiti alikuwa amewatangaza ikazua taharuki kwa watu wengine. Unajua ndani ya Simba wenyewe kuna makundi, wapo watu wanaamini kwamba fulani hatutaki kwa sababu saizi hayuko madarakani, huyo hatufai sisi. Ndio maana unafikia mtu anakuja kukuambia kwamba yeye ni Simba kindakindaki, yeye ni Simba kulikoni huyo. Unaona, ukishafika hatua hiyo maanake kuna mgawanyiko. Sawa? Kwamba kuna watu wanahisi kwamba wao ndo Simba, bila wao Simba haiwezi kwenda. Na tulisikia siku moja mwenyekiti hapa akisema kwamba kuna watu maisha yao hayawezi kwenda bila Simba na wanaamini wao ndo kila kitu. Akasema ni afya ya akili. Unakumbuka si tulimhoji hapa, sio? Ikazua mjadala kidogo. Na hao ukikaa na wana Simba huko nje kuna hisia wapo watu wanatajwa humo, anatajwa Salim Abdalla Mwene Try Again, anatajwa Hassan Hassano. Hawana wenyewe ni Simba, Simba kwa kweli, sio?
Ndio.
Huwezi kuwatofautisha na Simba wengine. Ni vile vile tu. Unaona? Lakini pamoja na hizo vurugu, pamoja na kutofautiana huko, bado walikuwa wanaishi, wanakaa kwenye bodi, wanazungumza. Several times wamefanya press Mangungu na Magoli, sio? Na wanasema hawana shida yoyote.
Shida.
Na tumemuita hapa Mangungu kabla ya juzi. Alishawahi kuja hapa akasema yeye ana shida na Mohamed na wanazungumza kila siku, sio? Na hata juzi alithibitisha hilo. Kwa hiyo hakukuwa na kitu chochote kikubwa kilichowatofautisha zaidi ya kile kikao kilichofanyika, ule mkutano ambapo sasa mwenyekiti wa bodi akaja kumblast mwenyekiti wa klabu kwenye page na kuita kama ni kikao cha kahawa na nini. Pale ndo tofauti zilipoibuka. Sasa kama wamekwenda kwenye kikao chao cha kamati ya utendaji, wamekaa tena, wamekubaliana kutoka kwamba bana hili jambo actually limeisha. Maana yake ni kwamba wamerudi kwenye default setting ile ya mwanzo, kwamba hapa ndo tulipokuwa mwanzo. Hata kama tulikuwa tunaishi Kichina, sasa wamerudi pale. Hawajarudi huku juu ambako walikuwa wamekuja. Sasa nchi ikaanza kujua kwamba hawa wametofautiana. Wamerudi pale walipokuwa mwanzo, maisha yanaendelea. Sio? Na mimi sio ni shida kwenye hiyo.
Na kwa nini kumekuwa na mwendelezo wa migogoro au migogoro ya kujirudia rudia ndani ya Simba?
Migogoro ya kujirudia rudia. Actually hakujawahi kuwa na mgogoro.
Kuna wanatofautiana mitazamo au migogoro ya kifikra.
Kuna wanapishana mitizamo. Na kwangu mimi watu wanaotofautiana mitazamo au namna ya kufikiri ndio watu ambao wanaendelea. Hakuna jamii ambayo imeendelea watu wakiwa wanafikiri sawa sawa, yani aina moja ya kufikiri. Unachofikiri wewe na sisi sote tukubali hapa au ndo twende na hicho hicho, hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo lazima
Lakini kama viongozi tunaamini kwenye kujenga ni nzuri zaidi pale wanapokuwa na kauli moja.
sasa baada ya kutofautiana kufikiri, alafu mnakubaliana kwamba ili au fikra hizi hapa mkizichanganua kwa pamoja mnapata kitu kimoja ambacho ni concrete. Hiki sasa ndio mnakuja nacho juu. Mimi kwangu siwewe kuona shida watu kutofautiana kufikiri. Mimi kwangu watu wanaotofautiana kufikiri ndio watu ambao wanakitengeneza kitu kuwa sahihi, kuwa imara. Haiwezekani Sara, kila nitakachosema mimi wewe ukubali tu, hata kwenye nyumba haiwezekani. Lazima utapata mawazo ya upande wa pili.
Ni nzuri tukitibuana kidogo.
Sio kutibuana. Yaani wewe kila utakachoambiwa utakubali tu, ndio, ndio, ndio. Nitakuwa naishi peke yangu. Lazima uwe na mchango, lazima uwe na mawazo. Bwana hapana, mimi nafikiri hili alipaswa kuendewa hivi. Hili bwana anapaswa liwe hivi. Hata kama tutabishana, lakini mwisho wa siku kama ukimchallenge mtu ukampa hoja, maana yake ataona kwamba ai bana ana hoja huyo mtu. Si ndio? Hata kwenye hili lililotokea kwenye vikao, unajua lazima kwenye kikao cha juzi lazima watu walicharurana ili kufikia kitu cha pamoja. Hiki kilichofikiwa ni baada ya kuwa wamecharurana watu wakafikia hatua kaona bwana hapana, sasa tunatokaje? Tunatoka hivi. Sio? Kwa hiyo wamekipata kitu ambacho wanahisi hiki ndio kitu sawa sawa. Lakini wanakipataje? Lazima watu wa tofautiane kwenye kufikiri.
Wewe Sara una namna yako ulivyoumbwa na mawazo yako, akili zako unavyozitumia, Magunga na everybody. Ndio maana hata hapa wakati tunalichangia jambo, kila mtu ana namna yake anavyolitolea maoni. Sasa kama sisi tukiamua,
Kwa hiyo tuondoe hii picha kwamba Simba ni klabu ambayo ina migogoro ya mara kwa mara.
hakuna mgogoro. I don't find mgogoro kwangu mimi. Mimi naona tu kwamba watu wanafikiri tofauti, na hiyo ndo afya ya taasisi yoyote.
Okay.
Hakuna taasisi inakuwa eti kwa watu wote labda wanamsikiliza mtu mmoja tu. Anasema yeye, basi watu wamebaki pembeni wana maoni. Inawezekana hao ambao wako pembeni wako kimya wana mawazo mazuri kuliko ni hicho wewe unachokifikiri. Wape nafasi watoe mawazo yao, alafu miachakate kwa wakati mmoja
Lakini
Na labda Sara, mimi nitakwambia kitu kingine.
mpate kitu kizuri.
Umeona yale majina ambayo yalitoka, ambayo baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba hawakuwa na taarifa na vitu kama hivyo. Moja kati ya shida ambayo inawezekana kuna baadhi ya watu labda hawaisemi kwa uwazi, ama maybe wanahisi wanauona ukweli alafu for some reason wanakuwa kuna neno wazungu wanakuambia economic with the truth, mtu anakuwa mchumi kwenye ukweli. Watu ambao Mo wamemzunguka kwenye hili sakata lote hawamwambii ukweli. Hawamwambii ukweli kwamba bwana, your wishes kwenye hii klabu haziwezi kutimia unavyotaka wewe. Na katika huo mchakato maana yake pia hawamshauri on the best way forward. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu ambao mwekezaji kwenye yale majina, kuna watu hataki wawepo pale, na inamuia vigumu yeye kwa sababu yeye ndo investor, yeye ndio anatoa hela. Sawa. Lakini pia haiwezekani kwamba yeye anatoa hela alafu klabu ije kuimpose watu kwenye bodi ambao yeye hawataki.
Jeff, umerudia hicho kitu mara ya pili.
Lakini
Maana yake unataka kumaanisha kwamba hicho ndo kiini cha tatizo lenyewe.
no, nimekuongezea na shida nyingine kwamba amezungukwa na watu ambao hawamwambii ukweli.
Nakuelewa. Nakuelewa, lakini ninachotaka kujua unamaanisha kwamba hicho ndo kiini cha tatizo lolote la
Kuna shida nyingi nyingi ndogo, lakini shida hiyo ndo kubwa. So unajua kama tulivyokuwa tunajadili, kama tulivyokuwa tunasoma zamani vita kuu za dunia zile, kwamba kuna immediate causes.
Okay, kabla Magunga hujazungumza.
Kwa mfano kama vita ya kwanza ya dunia ile, bwana Gavrilo Princip alimuua yule Archduke Franz Ferdinand, lakini kuna tensions zilikuwepo, sawa. So hata hapa kwenye hii issue, one of the biggest problems ni kwamba yule bwana mkubwa amezungukwa na watu ambao hawamwambii kwamba bwana wewe huwezi kuimiliki hii timu.
Na mimi nitakwambia kwa nini.
And the only way wewe unaweza ukafanikiwa ni kukubali ku accommodate watu wengine, kitu ambacho mimi sioni kama ni tatizo.
Na yeye haoni kwamba hawezi kufanikiwa.
Umeelewa?
Yeye kwa mtazamo wake anaona kwamba atafanikiwa labda mbeleni.
Haoni kwa sababu kama Jeff anavyokuambia kwamba kuna kundi la, ujue ukishakuwa na kundi la watu wengi ambao wanakuzunguka na wana mawazo yanayofanana, wewe utaingia kwenye hilo kundi.
Ni perception tu, kwa sababu Simba kama klabu inazo fedha na Simba inaweza ku operate operations zake za kawaida bila kuwa na benefactor ama tukitumia neno quote unquote, sugar daddy
Yeah, perception. Yeah.
Nafikiri anachomaanisha Kavyo ni kwamba upande mmoja una pesa zaidi ya upande mwingine.
ama mfadhili. Elewa?
Ndio kitu ambacho
Yani hiyo ni kwa sababu unajua kuna dhana imejengeka kwenye mpira wetu kwamba ili timu ifanikiwe lazima i overspend. Sawa, mchezaji anakuja unasikia analipwa mshahara 30, kwamba hiyo hela labda inatoka mfukoni kwa mtu. Lakini klabu inatakiwa iwe na matumizi sustainable. Yani wewe unaingiza kila mwezi unaingiza milioni 50. Haiwezekani matumizi yako yakawa milioni 100. Sawa, kama unaingiza milioni 50, matumizi yako yanatakiwa yasivuke pia milioni 50. Sawa. Na kama hiyo hela ya ziada itahitajika, sasa sio favor kama ambavyo upande mmoja unapenda ionekane. Ni wajibu wako, kwa sababu wewe unapowekeza you are not doing anybody a favor.
Kabisa.
Unawekeza sehemu ambako unajua kutakuwa na return ya ile investment yako.
Na sasa si wanaona wanafanya favor kwa sababu wanasema hakuna return ya wanachokipata.
Sasa mimi nataka nikutolee mfano wa swali ulomuuliza Kavion, kwa sababu hakukujibu.
Hawapati kitu.
Si wanasema hivyo hawapati kitu.
Sio kweli, sio kweli.
Na hichi anachokisema Sara,
Wanasema hivyo kwamba hawapati kitu.
Usiwasikilize.
hiki anachokisema Sara, hata kuna kiongozi hapo wiki iliyopita alikuja kufanya mahojiano akasema mwekezaji wao, mfadhili wao hapati faida yoyote.
Sio kweli, sio kweli.
Yeah, mara zote wao wanasema.
Sio kweli. Lakini huo ni mjadala wa siku nyingine. Swali ulomuuliza Kavion, umemuuliza kwamba issue ya mafanikio na kinachoendelea uwanjani.
Tungeendelea kwanza na tulionao. Yeah.
Absolutely, migogoro ya namna hii inasababisha mafanikio uwanjani yakosekane, na nitakutolea mfano. Unakumbuka msimu ambao Simba ilipoteza ubingwa kwa mechi ya dabi ya mwisho wa msimu? Sawa?
Yeah.
Ile wiki kuelekea kwenye ile mechi kuna stories ziliibuka kwamba wachezaji waliingia kwenye mgomo.
Waligoma, wanataka pesa yao.
mazoezini kwa sababu waliahidiwa bonus. Sawa? Sasa kinachotokea, mimi sikwambii nini kilitokea na kutengenezea scenario ya nini ambacho kinaweza kutokea kwenye mazingira kama hayo. Sawa? Mimi naweza nikawa ni mfadhili kwenye timu. Nazijua behavior za wachezaji. Yaani najua kwamba hawa wachezaji ukiwaahidi kitu wanajitoa. Kile kitu usipokitekeleza morali yao inashuka. Sawa? Kwa hiyo mimi naahidi kwamba bwana nitatoa bonus labda ya kufika finali bilioni 1. Sawa? Ile bonus kila mtu anajua kwamba ile bonus nitatoa mimi kama mimi. Sawa? Unakuja muda kwamba bwana klabu ina fedha ambazo inaweza kuzitumia. Sawa? Mimi kama mfadhili, kwa sababu najua klabu ina fedha, sitekelezi ile ahadi niliyoahidi. Kwa sababu najua labda hizi fedha za klabu zitachelewa, na by the time zinatoka hii mechi muhimu ambayo watu wanaahidiwa bonus imeshachezwa. Just like that, timu inakwenda uwanjani na inacheza kwa morali ya chini. Sasa sisemi kwamba hicho ndio kilichotokea, lakini hiyo ni scenario ya jinsi ambavyo kitu kama hiki kinaweza kutokea na kikaathiri kinachoendelea uwanjani.